Fala rajulu yutalibu imra'atahu bihuquqihi kamilatan duna ayi naqsin, mwanamume asitarajie ya kwamba mke wake atamtekelezea haki zake zote bila ya mapungufu yoyote. Asitarajie mwanamume huyo. Kuna wakati unaweza kutarajia kufanyiwa jambo fulani na mke wako, lakini umemkuta katika hali ambayo sio sahihi. Usitarajie kwamba lile jambo kwa wakati huo lifanyike. Mfano leo yawezekana umetoka nje huko ulikotoka, umekutana na mambo tofauti, ukahisi ya kwamba kiburudisho changu na kimbilio langu ni kwa mke wangu. Nikifika kwa mke wangu mambo yote yatafanya nini? Yatamalizika, sio? Umekuja nyumbani wamkuta mke wako mashaallah amejipumzisha kwenye kitanda pale, wamwambia mke wangu leo hali sio hali, naomba nisaidie, usiponisaidia leo wallahi nitashinda vibaya sana. Haya, watakaje? Nahitaji tendo la ndoa. Mwanamke akwambia nini? Mume wangu, tangu ulipoondoka mimi sijisikii vizuri, kichwa leo chaniuma sana, sina hata furaha, nimetoka kumeza dawa muda si mrefu, naomba niache nipumzike. Hapa ndo utaujua upendo na huruma ya yule mwanamume. Mwanamume ambaye ana upendo atajikaza, maskini ya Mungu, bali ataendelea kumbembeleza mke wake ili awe na nini? Na utulivu, ajihisi amani. Lakini mwanamume ambaye kwamba yeye alijali mahari aliyoyatoa atamwambia nini? Usiniletee upuuzi na ujinga wako. Wewe wajua nimekutana na vitu gani huko? Hebu jitayarishe bwana, wacha upumbavu wewe. Haya, hebu niambie, huyo mwanamume ambaye mwenye kumforce, huyo ambaye ni mke wake amburudishe, je, kutakuwa na burudani hapo? Burudani utaipata wewe, lakini mwanamke hawezi kuipata hiyo burudani. Kwa hiyo lazima tuwe makini na masala kama haya.